Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito mpya wa kufanyika kwa mazungumzo ya ana kwa ana kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika kile kinachoonekana kuwa juhudi nyingine kubwa za kutafuta njia ya kumaliza vita vya muda mrefu vilivyoikumba Ukraine tangu mwaka 2022. Hatua hiyo imekuja wakati mapigano kati ya majeshi ya nchi hizo mbili yakiendelea kusababisha madhara makubwa ya kibinadamu, kiuchumi na kisiasa katika eneo la Ulaya Mashariki. Kupitia barua ya wazi aliyomwandikia Putin, Zelensky alieleza kuwa wakati umefika kwa viongozi hao wa nchi mbili kukutana uso kwa uso na kujadili mustakabali wa vita hivyo moja kwa moja bila kuchelewa zaidi. Katika ujumbe huo mrefu uliokuwa na zaidi ya maneno 1800, Zelensky alisisitiza kuwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya viongozi ndiyo njia pekee inayoweza kuleta suluhisho la kweli na la kudumu kwa mgogoro huo. Zelensky alieleza kuwa vita hivyo vimeingia katika hatua ambayo inahitaji maamuzi ya kisiasa yenye uzito mkubwa badala ya kutegemea mashambulizi ya kijeshi pekee. Kwa mujibu wa rais huyo wa Ukraine, kuendelea na mapigano bila juhudi mpya za kidiplomasia kutazidisha mateso kwa wananchi wa kawaida, kuharibu zaidi miundombinu na kuongeza hatari ya kuenea kwa athari za mzozo huo katika maeneo mengine ya dunia. Katika barua hiyo, Zelensky pia alionya dhidi ya kusubiri mataifa ya Magharibi, hususan Marekani, kuendelea kuipa Ukraine msaada wa kiwango kile kile kwa muda usiojulikana. Alisema kuwa mazingira ya kisiasa duniani yanaendelea kubadilika kwa kasi, huku Marekani ikielekeza sehemu ya nguvu zake katika migogoro mingine ya kimataifa ikiwemo mvutano unaohusisha Iran na usalama wa Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa Zelensky, Ukraine na Urusi zinapaswa kutafuta suluhisho lao wenyewe kwa haraka kupitia meza ya mazungumzo badala ya kutegemea sana ushawishi wa mataifa ya nje. Aliongeza kuwa kuchelewesha mazungumzo kunaweza kufanya hali kuwa ngumu zaidi na kuongeza gharama za vita kwa pande zote mbili. Vita kati ya Urusi na Ukraine vilianza Februari mwaka 2022 baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi makubwa ya kijeshi ndani ya Ukraine, jambo ambalo lilisababisha moja ya migogoro mikubwa zaidi barani Ulaya katika miongo ya hivi karibuni. Tangu wakati huo, maelfu ya watu wamepoteza maisha, mamilioni kulazimika kuhama makazi yao, huku miji mingi ikiharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Ingawa kumekuwa na majaribio kadhaa ya mazungumzo katika vipindi tofauti vya vita hivyo, juhudi nyingi zimekuwa zikikwama kutokana na tofauti kubwa za kisiasa, kijeshi kati ya pande hizo mbili. Katika nyakati mbalimbali, pande zote zimekuwa zikilaumiana kwa kukosa nia ya dhati ya kufikia makubaliano. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaamini kuwa mafanikio ya mazungumzo yote yajayo yatategemea sana utayari wa viongozi hawa wawili kufanya maamuzi magumu ya kisiasa pamoja na ushawishi wa washirika wao wa kimataifa katika kuhimiza amani ya kudumu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.